Timu ambayo imekuwa bingwa mfululizo mara mbili. Kwa hiyo ninapokutana na timu kama ya namna hiyo, maana mimi kama mwalimu mgeni na deni na hilo. Kwa hiyo ndio maana nafanya kila inavyowezekana niweze kushinda kila game ninayokutana nayo.
Mechi mbili nyuma hamjaruhusu bao lolote, lakini mechi ya leo mmeruhusu bao moja. Pengine shida ilikuwa wapi mpaka mkapata nafasi ya kuweza kuruhusu bao moja kwa Ilala?
Swali limekaa vibaya kidogo, lakini ndio maana ya mpira. Kuna game, maana yake kuna timu mbili zinacheza. Katika timu mbili zinapocheza, ambapo maana yake sio timu moja. Sasa maana lazima kwenye kushindana kuna moja anashinda, moja anashinda. Lakini katika kufunga funga funga, mimi nimeshinda, yeye amefunga goli moja. Goli 4 kwa moja, tofauti yake ni. Maana yake nimeshinda.
Yeah.
Kuruhusu goli moja kabla kuna mtu mwingine amefunga 15, nafikiri anataka. Game inakwenda kama ilivyo ndio tutakao kushinda, lakini katika funga funga mimi nitafunga nyingi zaidi, mwingine atafunga chache.
Coach.
Hii ni ligi, ligi ipo. Ukishaingia kwenye ligi maana yake ni kwamba kile unayekutana naye ni mtu wa kucheza naye. Ni sawa na mtu kiingia bafuni, maji ukiyakuta lazima uyaoge. Kwa hiyo ni kwamba wao Yanga, tunakutana na Yanga kama mwenyeji, tutacheza naye kama inavyotakiwa kucheza. Sisi ni ligi, hatuwezi kupingana naye. Kwa hiyo ligi ni ligi, sawa na maji yakiwa bafuni lazima yaoge tu, tutayaoga. Rotation ya timu yangu ni ndogo sana. Mkumbuke kwamba hii timu wakati inachukua ubingwa ilikuwa na wachezaji karibu watano wameondoka ambao wameipa ubingwa timu. Kwa hiyo rotation ya kikosi changu ni ndogo ukizingatia na leo sajili bado hawajaingia kwenye system. Kwa hiyo ni kwamba rotation kwa sababu ni ndogo, ni lazima wachezaji wengi niwapumzishe sana. Kwa hiyo naangalia ukubwa wa mechi na kutana na mechi namna gani. Kwa mfano kama leo, mechi ya leo ilikuwa ni mechi tough. Huwezi kuwachezesha wachezaji wote muhimu ambao unasubiri wacheze mechi ya kesho kutwa. Lakini cha msingi unaangalia kwamba kwa kufuatana na rotation ya kikosi ilikuwa kidogo, lakini ninachochoka ni kushinda. Kwa hiyo na mechi ijayo nataka niulizwe maswali haya ikoje?
Unapokutana na bingwa uwe na tahadhari. Kweli waheshimu Simba, na kama mlivyoona walianza 15 wakaja 8, wao mlifunga 4. Na Ilala kadri inavyokwenda tunazidi kubadilika.
Kocha, unacheza na waajiri wako wa zamani, ulikuwepo Simba Queens na ni moja ya kocha ambaye alipandisha Simba Queens daraja.
Ndio. Ndio, ndio.
Unazungumziaje sasa kuhusu kucheza na waajiri wako wa zamani?
Na ndio maana mbona umepata sababu leo, kwa sababu nawajua vizuri. Sema tu timu yangu bado changa, lakini naamini Ilala itatisha baadaye.
Bao la kwanza katika ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara. Hii inakupa momentum gani hasa katika kutetea ubingwa? Katika kucheza ligi sasa.
Kwa Ilala sio bao la kwanza. Tulipata bao kule bao bao, hii leo la pili. Kwa hiyo ni bao la pili tunalipata leo. Naamini mechi ijazo tutapata mabao mengi zaidi.
Kwa mwenendo wa timu yako, pengine tukuone wapi katika mashindano haya ya ligi kuu?
Sisi ligi bado, na sisi kwanza lengo letu kubwa kubaki kwanza. Tubaki ligi kuu ili kujiandaa na mipango ya baadaye, lakini bado hatujakata tamaa. Mechi bado ziko nyingi, kuna raundi ya pili na sisi tunazidi kujipanga.
Hili ni dirisha dogo. Tunakumbuka mchezaji wako tegemezi Winnie baada ya kuwafunga Young Africans akatimikia Fountain Gate. Tegemea nini katika dirisha dogo? Kwa sababu ukiangalia Winnie ni mchezaji ambaye wewe ulikuwa unamtegemea hata katika ligi daraja ya kwanza, sasa ameondoka.
Vibaya mno.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Ni kweli Winnie alivyoondoka niliumia sana na niliongea na uongozi, lakini ndio ishatokea. Unajua kitu kitokea hakiwezi kurudi nyuma. Yule ameondoka, basi tutatengeneza wengine. Dirisha dogo tutapambana kumpata mtu zaidi ya Winnie.